Mchungaji Simon Peter Msigwa, watu wameweza kusikia na wameweza kuona kwamba amekimbia mapambano. Amekimbia mapambano kwa sababu zake mwenyewe. Tunaweza kuheshimu maamuzi yake, lakini hatutaheshimu asipotuheshimu, asipokiheshimu chama kilichompa heshima kubwa ambayo hajawahi kuwa nayo, sisi tutafanya vivyo hivyo kutokumpa heshima. Nataka niwahakikishieni Chadema jimbo la Iringa mjini, Chadema mkoa wa Iringa kiko imara kuliko jana. Chadema tulishavuka level za kutegemea personalities. Tulishavuka stage ya kutegemea mtu. Hakuna mtu alishawahi kuwa maarufu kuzidi Chadema, bali watu wanapata maarufu kupitia Chadema. Twendeni, nataka niwahakikishie Watanzania, nataka niwahakikishie wana Chadema Iringa mjini, chama chetu kiko imara na sisi viongozi tupo, tutakilinda chama kwa wivu mkubwa na tutakiheshimisha chama kwa sababu Watanzania hawajakikataa Chadema, Watanzania wanakitegemea Chadema ili tuondokane na udhalimu, umasikini, ujinga. Kama ambavyo Mwalimu Nyerere alisema, nchi hii tunahitaji kupambana na maadui watatu: ujinga, umasikini pamoja na maradhi. Kwa chama chetu kiko imara. Tunajua ipo mipango mingi inafanyika. Mimi nataka niwaambieni kama mjumbe wa baraza la uongozi la mkoa, lakini ikiwa ni mjumbe wa kamati kuu nayetokea mkoa wa Iringa, chama kiko imara na mikakati ovu inaendelea kupangwa, tutashughulika nao ama zetu ama zao. Ipo. Twendeni tukajiandae kwa ajili ya serikali za mitaa. Achaneni kubabaika, achaneni na lugha mbalimbali zinazozungumzwa huko. Tunahitaji kufocus, tunahitaji kusimama, tunahitaji kuendelea kuwa wamoja. Ujumbe wangu katika kipindi hiki, tunahitaji kuwa wamoja kuliko wakati mwingine wowote ule. Chaguzi zimeisha ndani ya chama, kilichopatikana ni viongozi wa Chadema, bila kujali ulikuwa kundi gani, bila kujali ulimuunga mkono nani. Sisi sote tusimame tuiheshimishe Chadema ambayo Watanzania wanaitegemea sana. Nawashukuru sana, twendeni tukajiandae, tujiandikishe, tukahamasishe watu katika daftari la kudumu.